Operation ina miiko yake. Askari wanajua wao wafanyeje. Ile kwanza kwa kulinda wao wenyewe, kwa kuwalinda wananchi wale ambao wako pale wanataka kuondolewa, lakini pia kwa kuwalinda pia wanahabari ambao watakuja kukava hizo story. Unafahamu kabisa hata kwenye vita ukienda kuna jinsi ambavyo unatakiwa ukae na utaelekezwa na askari jinsi ya kukaa ili wewe mwanahabari uweze kuwa salama. Mimi kwanza nilimshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mwanahabari na ilitokea kwangu na ilienea sana. Sasa wakati wa operation inafanyika pale mwanzoni, nadhani mimi nilikuwa niko katikati kabisa kule, na askari wanafanya operation wana miiko yao. Unajua habari ilikuwa hata ukija kwangu nikakwambia bwana tafadhali usije, hebu ishie hapo hapo, hutaki kung'ang'aniza kuingia. Hiyo kuzuiwa ndio habari yenyewe. Yaani kuzuiwa kwa sababu lazima uingie sehemu kwa kuruhusiwa na mamlaka ya eneo hilo. Uking'ang'ania hiyo wanasema ni intrusion. Ukizuiwa sema nilikwenda nikazuiwa, ili wananchi wahisi kwa nini tulizuiwa. Hakuna mtu aliwekwa ndani. Labda nifupishe tu, hakuna mtu aliwekwa ndani, lakini wanahabari walizuiwa kwenda kuingia sehemu ambayo kwao labda ingekuwa ni hatari. Tunaelewana hapo? Na kama umezuiwa kwenda sehemu, heshimu. Andika hiyo ndio story sasa. Hiyo ndio story yenyewe sasa. Ehe. Na kule wanapokwenda wale kule, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na kwa niko kwenye field, lakini siwezi kuwa kila sehemu. Unajua ni Mungu ndo anakuwa ndio tunaita Mungu ni nini? Tunasema ni infinity, yani yuko kila sehemu, lakini mimi siwezi kuwa kila sehemu. Dula, hakuna mtu ambaye alitoka hata damu. Hakuna mtu ambaye alidhurika. Ilikuwa ni operation ya kirafiki. Mimi mwenyewe nimetoka pale, hata kama ni kiongozi, mimi namwamini Mungu. Nilimwambia Mungu wangu asante. Sasa wale wenzangu wakazuiwa. Bana, huko hapana. Na unajua uzuri wa askari, wanipigia simu, mkuu kuna hivi na hivi, nikasema okay jamani, ehe nini? Tumia utaratibu wa kwenu wa kiulinzi, wawe salama. Wawe salama. Kwa sababu kama ingetokea chochote kile wao, hata nilivyosema hivi ingekuwa ni mara 200 labda. Na maana nikutana na wale watu wangu, nikamwambia jamani wawe salama. Na unajua hawakubugudhiwa. Hawakubugudhiwa. Lakini ile misingi ya operation ilikuwa lazima izingatiwe, ambayo hakuna mtu mwingine yeyote anatakiwa kwenda kinyume nayo. Lakini hatukuwazuia wanahabari kukava ile story. Nilikuja nikawakuta rafiki zangu, mimi kwenye media miaka 17. Ya nani ambaye simjui kwenye media? Sio kwenye media miaka 17 tu, lakini mimi nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu miaka 10. Hii ndio kazi nimefanya kwa muda mrefu, naielewa ndani na nje. Na ndio maana tunaambiwa na wanahabari tutafute truth. Truth tukiwa backed up na fact. Nilikuta watu nawafahamu. Mmoja kakaangu kabisa. Kaka vipi? Na wewe uko hapa? Tukaanza kucheka. Nikamwamkia, kaka shikamoo. Vipi mbona unakuja uniambii kaka? Yeah. Kwa sababu alishapita, the rest ni story tu. Lakini niliwachukua pale kwenye gari yangu ya serikali. Sasa nikamwambia jamani, sasa msiondoke. Tuendeni mkaone ukweli kesho asubuhi. Na uzuri kesho kwa kuja mkuu wa mkoa. We don't hide anything. Twende mkaone, kwa sababu we have done in a professional way, kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria, ili sio tu mapato ya serikali yaongezeke, lakini pia pale pawe salama. Ile sehemu iko na wahalifu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama lazima nisimamie hilo. Asubuhi tena nikapanda gari ya mkuu wa mkoa, wao wakakaa kwenye gari yangu peke yao. Tukaenda kule, wakaona mwanzo mwisho. Nikamwambia, unajua kama ingekuwa mtu mwingine angechukua hata kamera zao zile au angetoa ile nini ile zile tape zile. Hakuna tape ilichukuliwa, hakuna kamera iliharibiwa, na wao walikuwa salama. Hata unajua kina polisi wanavuliwa mkanda, sio? Na utolewa hivi, ukae hivi. Hawakuondolewa, kaa sehemu nzuri hivi. Safi. Hapo mkuu anakuja, nikaja nikaona pale. Jioni tumetoka huko saa kama mpaka tumemaliza shughuli yake ni mbali. Tumefika mpaka saa 1 na kitu. Sasa hawa ni watu wetu, ni muhimili wa nne na uheshimu na mimi. Sasa walichoandika, lakini I played my part. Kwanza kama kiongozi wa serikali kuhakikisha kwamba wao wanakuwa salama, lakini pili kuhakikisha kwamba operation ile inakwenda sawa sawa.